Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni sawa watu kukosoa wengine kwa maovu ambayo hata wenyewe wanatenda?
Sio sawa kwa sababu moja ama nyingine.
Mimi siwezi nikakwambia wewe mlevi wakati mimi mwenyewe kile kitendo nakifanya. Inabidi wewe uige mfano kupitia mimi kwamba mimi sisinywi, mimi nakuja kukulewesha bwana, hii tabia uliofanya sio vizuri, watu hawaishi hivyo, watu wanaishi hivi. Umeona? Lakini hapo hapo kwamba ushaniangalia mimi, je, mimi mwenyewe nikoje yani? Lakini mimi siwezi nikwambia Masai mlevi. Wakati mimi mwenyewe tukitoka pale tena mimi na yeye tukiachana naingia na mimi kwenye ulabu. Kwa hiyo wewe unakupa ujifunze kupitia mimi. Umeelewa? Ila wewe unabidi ujifunze kupitia mimi kutokana yule bwana kweli kanikataza, lakini yeye mwenyewe hizi tabia hazifanyi. Lakini mimi siwezi nikakwambia wewe usilewe wakati mimi mwenyewe ni mmoja wapo kwa sababu nakupa tena ushawishi ya kulewa.
Sasa labda ni
Wewe kweli, lakini sasa kuna watu wengi wana tabia hizo.
ya kukosoa, alafu yeye mwenyewe wakati anakosoa na yeye unaona anafanya ile ile maneno.
Dada pale ana mfano wa mtu shosti, kuna shosti wake ana kazi yake kuwasemaga wenzake tabia fulani, kumbe yeye ndo ehe.
Hapana, mi nasema kukosoa sio sawa, kwa sababu mfano jana nilikuwa nimeingia Instagram, ni issue ya udaku, lakini nilicheka sana.
Ehe. Eh.
Niliingia Instagram page ya udaku, wakawa wanasema mkuu wa mkoa ametoa tamko kushtaki wale wanaotembea na pikipiki bila element
Ehe. Bila helmet ehe.
kwa kosa la kutaka, yani kama vile kutaka
Kujiua.
Kutaka kujiua.
kujiua wenyewe.
Yeah.
Eh.
Sasa udaku walichokifanya, walitoa hilo tangazo wafu wakaedit picha.
Eh. Wali edit lakini.
Mi sijui yani like kama wameedit ama ni kweli, sikupata uhakika.
Waliedit sidhani kama wali.
Mi nilichosoma afu nikacheka sana, yani wakamwedit mwenyewe mkuu wa mkoa akapanda pikipiki hajavaa helmet.
Hana helmet.
Alafu
Alikuwa mkuu wa mkoa. Siku hizi watu wataalamu kwenye teknolojia ukuta alieditiwa au
Ni
Kuedit ndio maana mi nilicheka, so nikasema Instagram hii bwana ina mambo mengi mengi ni ya kuedit, yani unaweza ukaeditiwa ukajikuta mwenyewe ukashangaa, ah, imekuwaje?
nini? Sasa kuzungumza.
kwa hiyo ilikufunza nini hiyo baada ya wewe kuona?
Yani ile ilinifunza labda kama ni kweli na yeye anapanda bila element, basi watu watakuwa wanapuuzia lile tamko lake.
Kwa mfano mimi, tuseme mimi ni mlevi, umeona? Afu nimekuja kuambiwa na mtu mwingine ambaye ni mlevi kwamba ulevi sio mzuri, si ndivyo? Mimi kama najielewa, lazima yale maneno niyachukue, umeona? Afu nakaa chini natafakari. Nikishaelewa kwamba okay, ulevi sio mzuri, umeona? Mimi naye kwa sababu nishaelewa, nitaenda sasa kumwambia wewe mwenzangu, umeniambia hivi, sasa ninakuomba, nitaanza kumfundisha na yeye, umeona?
Umeniambia hivi, we mbona unafanya? Umeona?
Nitamwambia naye hivyo atafanyaje? Ataweza kufanyaje? Kuacha ulevi. Kwa hiyo sasa hata kwa Tanzania wengine ni lazima, hata kama mtu amekuja kukuambia kosa fulani, hata kama analifanya, lichukue. Kama ni kitu ambacho kiko positive, kichukue vile vile, na wewe nenda kufanyaje? Kamuelimishe yule mtu.
Sio sawa kukosoa kama unaona unafanya kitu fulani. Yaani usikosoe.
Kwa nini kinasukuma sasa kinafanya watu
Sio sawa, ngoja. Ah ah.
Bora tu nani ujisafishe wewe
wakosoe?
Eh.
uwe clean then uende ukakosoe. Kwamba unaona mimi hichi kitu bwana nimekiona kina hasara. Wewe unasema mimi saizi bwana wewe usiibe, afu baadaye unaenda kuiba.
Sasa kwa
Ngoja tujue kwenye nini kwanza,
Eh?
eh.
kitu gani kinasababisha.
Eh.
Vitu vinavyoweza kusababisha ni vitu hivyo viwili.
Eh. Mm.
Kwanza tuchukue, mimi ngoja nichukue kwenye swala la ulevi. Nichukue kitu cha kwanza ni kukata tamaa. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa ni mlevi akakata tamaa kabisa, akasema ah, nimepata madhara makubwa, hata sasa hivi nikiacha itakuwa nini?
Too late au nishachelewa.
It's too late, yeah. Kwa hiyo sasa kwa nini nimuone mwenzangu afanye naye aje apate madhara wakati ndo yupo katika stage ya mwanzo?
Anaharibikiwa.
Kwa sababu amekata tamaa yeye, sasa hataki mwingine afanye apate tatizo hilo, anaenda kumwambia, lakini yeye bado yuko vivyo kwa sababu ashakata tamaa. Kitu kingine kwa watu wa imani nafikiri, umeona, wanaweza kuwa wakubaliana na mimi kwamba tunaweza tukasema kwamba usikute ni Mungu ndo amefanyaje?
Anemtuma.
Ehe, ya. Kama malaika wa Mungu ndo amemtuma kwenda kumwambia mtu fulani, kwa sababu malaika wa Mungu anaweza akamtumia hata mtu kichaa, akamtumia mtu mzinzi, akamtumia mtu sijui mlevi, mwizi kwenda kumrekebisha mwingine.
Kweli. Ah.
Kwa hivyo vitu viwili naweza nikasema vinasababisha.
Kwa mimi nitafikiria kwamba mpaka fulani ananiambia inaelekea imeshamuumiza.
Ndio inachukua
Inaelekea kitu fulani
Inawezekana eti baba eh?
na
Mimi naweza nikatoa mfano mmoja kwamba kwa mfano mimi niliwahi kuona watu fulani walikuwa wanakunywa ile pombe mbaya, ile pombe haramu ya gongo,
tupe hiyo mbinyo.
Gongo.
ile gongo
Ndio. Kwetu inaitwa mbinyo.
mbinyu, kama unavyosema mbinyu Masai.
Ndio mbinyo. Ndio.
Sasa yule mtu akawa siku hiyo ameanguka, amefariki barabarani tu. Sasa wale wenzake wakachukua kitanda kile cha chuma kile, wakaenda wakabeba. Wakati wanambeba huku wanamsema kwamba huyu bwana Hana akili bwana, alikuwa anakunywa bila kula.
Mm.
Ndio maana amekufa. Hapo hapo wao wakishampeleka kumzika, wanarudi kwenda kunywa bila kula.
Mm. Mm.
Wewe unamwambia mtoto wako mdogo yule, mtoto mdogo yule, bwana mimi sipendi ulafi, sipendi kula sana, sipendi kula kwa watu.
Eh. Mm.
Alafu unaona baba anakula kwa watu. Sitaona kitu kizuri, kwani baba ananikataza kwamba nisile kwa watu wakati nakuta nakula kwa watu. Kwa hiyo mimi nitaenda kesho nitakula. Kwa hiyo siwezi kubadilika kiukweli.
Twende tukacheke alafu mada iendelee.
Salamu alaikum.
Niko Muislamu sehemu yangu, kweli yako.
Habari nzuri. Na vipi nyota mbovu?
Saumu kikamata mtu enekamata kweli kuanzia juzi wakati ninisimiliminisha mimi kasema nifunge nikafunika nikafunga kuanzia juzi mpaka leo.
Yaani nyota mbovu.
Nifunga mpaka leo.
Nyota mbovu.
Saumu nikamata
Eh? Mtoto wa Kiislamu umesilimu juzi tu. Eh? Leo hii unakaa mbele ya umati wa watu kibarazani unakula.
mimi hapa awe mimi ama
Eh. Wewe. Na huko umeficha nini?
kwani wewe nificha nini hapo?
Huko umeficha nini?
Wewe kwa mdomo hapo naweka nini?
Wapi?
Hapo mchele.
Ha?
Mchele. Haya. Anatoka kule.
Shehe wangu, hili lilikuwa daku jana usiku.
Daku kuanzia jana usiku mpaka leo sasa hivi saa 9 mchana.
Punguza sauti kwanza.
Daku gani?
Punguza sauti Mwinyi.
Huyu hapa wewe naita watu.
Oh, ngoja wewe usite watu. Nige basi kidogo.
Wana hoi huyo. Huyo hapa huyo hajafunga anadanganya huyo.
Nipe kidogo.
Huyo anadanganya huyo hapa. Baada ya kutazama hiyo kichekesho ambaye nilitaka nizuie leo mkaanza kukalizika, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Bwana mimi sitaki mwanangu mwizi. Lakini unashangaa labda anamwibia mamako hela. Kwamba anamwibia mamako hela, mamako
Unaona
Mtu naye mbea sana.
unasikia analalamika, unaona?
Eh.
Mamako unasikia analalamika, bwana babako unaiba hela sio ile, unaona? Sasa mtoto utabadilika nini? Basi tunaona wizi kitu kizuri, mbona baba anafanya?
unaona labda ni kipaji hiki na wewe unaendeleza kipaji.
Unaona kitu kizuri.
Kipaji cha wizi maana.
Umeona?
Kipaji ndio.
Kwa hiyo ile kitu watu wanaweza kuitengeneza akiwa mtoto, kwamba mtu aweze kawa mlevi akiwa mkubwa.
Mm.
Kama familia umezaliwa hakuna walevi, sidhani kama ulevi ukija kuwa mkubwa utakuwa umejitakia, lakini sidhani kama utakuwa mlevi. Lakini kama mamako alikuwa mlevi, babako alikuwa mlevi tokea utotoni, na wewe unavyokuja kukua, kama alikuwa anakunywa pombe unawaona, na lazima utakuja kuwa mlevi.
Kwa mfano sasa hivi mwezi watu wanafunga, si ndio? Unakuta mtu anakosoa kwamba mwenzangu ile ule afungi, kwa nini afungi?
Wakati yeye mwenyewe
Alafu yeye mwenyewe hata kurudishia yenyewe arudishie na wacha wasi afungi. Inakuaje? Inakuaje? Inakuaje hii?
hivi arudishia.
Hii inekaaje hii kutazama hii?
Mimi ninavyoona bwana uzuri.
Mm. Mm.
Kwa mfano, sasa naanza kwa mfano kwanza, sawa.
Mm.
Kwa mfano mimi labda navuta bange.
Mm.
Sawa.
Mm.
Lakini nikavuta bange siku ya siku wakati natembea, ghafla tunataka kushtuka.
Mhm. Mm.
Naangalia watu hapa wameniona. Naweza kasikia kama mungurumo wa gari.
Mm.
Naangalia nyuma afu hakuna gari, niko peke yangu labda. Sawa.
Upepo tu kumbe.
Ndio.
Upepo tu. Sasa baadaye nikakaa nikatafakari, kumbe bange mbaya.
Mm.
Sawa.
Ndio.
Navuta bange, kumbe bange mbaya lakini da. Nikamwambia bwana aisee, wacha kuvuta bange, hata bange mbaya.
Mm.
Mimi nishajua ubaya wa bange, lakini rafiki yangu kwenda hajajua ubaya wa bange.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo namkosoa rafiki yangu kwamba tulikuwa tunavuta pamoja kibana, bange mbaya acha.
Mm.
Wakati na mimi ndani ya moyo wangu sasa mimi naacha bange mbaya.
Mm.
Kesho wanakukuta na wewe unarudia kidogo.
Unaona? No. Ushamkosoa maana ushaona madhara yake huwezi kurudia.
Kwa haitakiwi urudie.
Utaendelea kuacha taratibu.
Naona jifikiria kuacha.
Taratibu kwa sababu ushajua madhara tayari.
Ah, ndio. Kumbe hii maneno watu mimi nilifikiri makati mtu anamkosoa mtu kwamba usifanye hii na yeye anafanya, najua makati yeye anafanya yeye ajui ama aoni, kumbe
Mm. Mm. Mm.
Anayekosoa
anafanya naona kabisa na kila kitu
Anajua.
anajua madhara yake.
anajua kabisa anajua. Sasa hiyo sio kama ni tabia mzuri ama sio mzuri.
Mm.
Tuandikie hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook, kwa sababu wewe leo uko mbali au uko kwenye gari yetu hapa unatazama kipindi. Ingia kwenye mtandao wa kijamii Facebook, kwenye kurasa yetu andika tu hapo, na kama unataka kujua sisi kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook. Na bado kuna ile mtandao wengine inaitwaje?
Minibuzz TZ, alafu kama una chochote unahisi tujadili kwenye Minibuzz unatuandikia pale.
Ndio.
Sema sasa kwenye swala zima la kuongea uongo, amini kumkosoa mtu kitu ambacho wewe unafanya, mimi nasema kwa mtu mzima ukikosolewa kitu ambacho unajua kabisa hiki ni kibaya, hata kama mtu na yeye anakifanya, Na wewe kidogo unafanya nini?
Na unafanya naacha tu.
Unaacha. Lakini kwa tabia za watu wazima kuwakosoa watoto wadogo vitu wanavyofanya, hiyo ni mbaya, kwa sababu mtoto mdogo anafuata vile ambavyo wazazi tunafanya. Kwa hiyo jamani, tabia zetu zile ambazo sio nzuri kwa watoto tuzifiche. Kujua tunaenda kujadili nini kesho, tukaangalie Buzzpop.
Habari, karibu katika kipindi cha Minibuzz na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, kuna wanawake wa kuigwa katika jamii zetu?
Wanawake wa kuigwa wapo. Hakuna.
Ndio wapo, kwa sababu wapo wanawake wenye uthubutu, wanafanya vitu vikubwa sana.
Kuna wanawake wengine sasa wanajitambua, wanafanya kazi vizuri.
Hata mimi nilipenda niwe mmoja wapo kuthubutu nifanye kama wenyewe wenzangu walipofika.
Mfano hata mimi mwenyewe nipo nimethubutu kufanya vitu vikubwa, kusomesha watoto wangu, nimepeleka shule. Hata mwanangu naweza nikamwambia mwanangu, angalia wewe nimekusomesha umefika chuo kikuu, na wewe thubutu vitu vikubwa zaidi ya hivi. Mimi sijaenda shule, lakini wewe umesoma, mwenzangu unaelewa zaidi. Kwa hiyo fanya vitu vikubwa ili jamii kuelewe, ijue kama kuna wanawake ambao wanaweza kufanya vitu vikubwa.
Tumeshajua tunajadili nini kesho, kwa hiyo unaweza ukatuvizia ukajua kama Masai alivyosema kwenye Instagram, ukiingia kwenye YouTube utajua tunaanzia wapi safari, unaweza ukaja na ukachangia mada hiyo.
Ndio. Na ukitoka hapo naenda pale Bongo 5. Naandika tu Bongo 5, unasoma habari moto moto yuko pale. Kila habari ambayo wewe unataka kuona ni pale inapatikana.
Bongo 5.
Na kipindi yetu ya Minibuzz iko pale, utatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu hapa Farida hapa pembeni yangu, tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz hoja.